Mbiu ya mgambo ikilia, mujue kuna jambo. Sauti hii naitoa kwa niaba ya watu wa Jomvu Mikanjuni, mtaa wa Moroto. Kabla sijaingililia mimi kama mwana wa Moroto, mwana wa Jomvu, nataka kilio hichi kifikie mashakh wote wa Mombasa, muweze kuingililia ule mzozo uliowekwa katika msikiti wa Moroto. Maanake msikiti ule ukipeanwa na marehemu chifu, ile kiwanja msikiti ujengwe, sisi tulikuweko mmoja wao kupeana makaratasi, watu wanafunga waswali. Pametokea kizaazaha kwa ule msikiti. Kizaazaa chenyewe ni hichi. Sidhani kama kuna makosa ya maalim akitoa dharsa akisema kwamba shirki ni mbaya, kula mogokani vibaya, kuanga usiku ni vibaya, kuswali na huku na wanga wenzako, au kutaja Mungu na huku wewe ni mshirikina mkubwa na waja msikitini, tubia, wewe ni mganga, wacha mrudie Mungu wako. Sidhani kama yule maalim anakosea kusema yale. Sasa vita vimekuja hapa. Yule maalim yuwapigwa vita na maalim mwenzake. Kwa nini? Anasema mambo ya wachawi waache kuanga, sijui mambo ya mogoka, hayo sio mafunzo ya yule msikiti, afuate vile msikiti unavyosema. Sidhani kama katika nyumba ya Mwenyezi Mungu inakubali wachawi, wanga, nini na nini. Huwa kuna dharsa ya watu wanafaa kuongea mambo ya Mwenyezi Mungu na jinsi ya vile mtu atatokana juu ya shirki. Sasa kuna vita pale kati ya Wasomali na wenye nyele ngumu pale. Kasema wenye nyele ngumu pia wao pia Waarabu wale. Yaani hapa ni mix Somali, Arabis, Mijikendas. Ile kiwanja kimetolewa na Mijikenda. Kujengwa imejengwa na wafadhili, hata ikiwemo sisi tuliweka paka makaratasi yetu, paka michango ya masimiti hapo awali tukiwa wadogo. Sasa imekuwa kuna vita, watu wavundana maguu. Kuna mamangu pale pia mvundo wa miguu, amvundo wa mkono, kisa na maana ni kutetea. Jamani, ni maalim, mashek, kabla sisi hatujaingililia, natoa tayari hii sauti, basi mutusikie. Hatuna haja na yule ustadhi mwenye ameletwa pale anayepinga yule ustadhi mwenzake kuongea mambo ya shirki ni mbaya. Kwa nini anapinga mwenzake asiongee kwamba asiseme kwamba shirki ni mbaya? Hataki yule maalim asiseme ati shirki ni mbaya. Ina maana yeye basi naye ni mshirikina. Ina maana wanaompinga yule ustadhi basi ni washirikina. Sijai kuona msikiti ambapo utakuwa na hususan ya kusema msiseme kwamba mambo ya shirki ni mbaya, kwa hivyo shirki ni nzuri. Jamani, mimi nimekuja kuzungumza maneno haya, niseme nitoke, maanake nikiangililia hamtapenda. Nimefuatilizia story kwa kina, kumbe tatizo ni kuitana uchawi na uganga. Kama wewe ni mganga na hujatajwa, umejihisi, usikasirike. Hata pale kuna mganga kwa karibu, jamani, mzee Omari, na hajakasirika. Kwanza anapenda kabisa hizo nasaha, usiwe mganga, usipende shiriki. Lakini nakushangaa wewe ustadhi uliokuja sasa wapinga yale maneno. Sasa una kikao chako wenye munapinga haya maneno. Basi nasemaje? Nasema hivi, ustadhi huyo atolewe kabla hatujaanza mishemishe zetu. Atolewe tukae na amani kama tuishi na amani pale. Yangu ni hayo, bibi harusi, sina dogo, sina baya.